Licha ya Zuchu kupewa kitchen party siku ya jana na mama yake ama kufundwa na mama yake Malkia wa Mipasho Khadija Kopa kupitia Snapchat yake kule, nilikueleza na nikakwambia namna ambavyo mama wa Zuchu amemwambia binti yake juu ya tabia za wanaume kwamba wanaume sio wastaarabu, wanaume hawana tabia nzuri, anaweza akakuzalisha hapo na akakuacha, lakini baadaye akaomba msaada ama akahitaji faida kutoka kwa mtoto pale ambapo mtoto tayari ameshakuwa amesahau kabisa kwamba hakuna chochote ama hakuna faida yoyote ambayo yeye aliitengeneza pindi mama unahangaika na huyo mtoto alivyokuwa mdogo ama pengine kipindi cha ujauzito. Watu wakasema ala, ina maana mama wa Zuchu anamtengenezea mazingira mtoto wake kwamba yani aachane na Diamond Platnumz, kwa sababu vile ambavyo amevieleza na ukijaribu kurelate na tabia za Diamond ni vile vile. Sasa licha ya kwamba ameelezwa kila kitu na mama yake siku ya jana, Zuchu wala ni kama kimeingia huku na kimetokea huku, bado ameendelea kuwa jeuri. Kuna kitu ambacho amekiposti kupitia kwenye Instagram page yake, Insta story pale, ni kinaashiria kabisa kwamba yeye ni amezama kabisa, yani ameingia mzima mzima bana kwa Diamond Platnumz, haambiliki, hasikiki. Unajua bana, bora hata wakupigie makelele watu wengine ama bora hata wakushauri watu wengine huko, unaweza kuona kama ni makelele au unaweza ukafikiria mwenyewe ni kama wivu tu, lakini mama yako kweli tayari ameshavuka viunga vingi, wanasemaga wenyewe, tayari ameshapitia sehemu nyingi. Afu historia yake yule mama nilikwambia kabisa, nilikueleza ana historia chungu sana. Kwa hiyo anaelewa kabisa kile ambacho anamwambia mtoto wake, kwa sababu yeye tayari ameshapita huko, na pengine anaona kabisa wale ndugu ambao wanamsumbua juu ya Zuchu, kutokana kwamba sasa hivi Zuchu tayari ameshafikia mafanikio fulani hivi, kwa hiyo ndugu huko, baba wa Zuchu ama ni nani huko ndo anajifanya kuja karibu, wakati kipindi kile anahangaika hakuna mtu ambaye amemsaidia. Sasa mama kabisa amekuambia hivi kwamba kuwa makini na wanaume, pengine kuna kitu ambacho amekiona, pengine Diamond hautofika naye mbali na kadhalika. Rinshoti hakuna mtu yoyote yule ambaye alizungumziwa kwa pale zaidi ya Diamond, kwa sababu ndiye ambaye tunajua kwa sasa hivi kwamba yupo kwenye mahusiano na yeye, na ndio maana hata zile story zilizokuwa zinamhusu Diamond kule Dubai kucheza na yule ex girlfriend wake Jux, watu wengi sana walikuwa wanamtagi Zuchu na kumwambia hivi, wewe jamani, inakuwaje unamruhusu mtu kucheza na vidada huko Dubai? Sasa jamani, kwa nini nimemshika mikono? Unajua watu wengi sana walimtagi kwa sababu anajua kabisa ile ni mali yake, ni mali ya Zuchu. Kwa hakuna mtu ambaye hafahamu kabisa sasa hivi uhusiano uliopo kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Japo wenyewe hawataki kututhibitishia hilo, lakini kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kwa kile kiutuzima, unaelewa kabisa hapa kuna jambo. Yes, kuna namna, kwa sababu mahaba yao kwao yanaendelea kuzidi, vijizawadi zawadi, post unazoziona hizi na kadhalika. Sasa Zuchu kupitia kwenye Insta story yake kuna kitu ambacho amekiposti, ni kama bado anazidi kujimwamba fai, bado anazidi kuringia penzi lake, yani haambiliki vyovyote vile utakavyofikiria wewe, hata kama nipostiwe hata kama nisipostiwe, yani hivyo, yani stage aliyofikia sasa hivi ya mahusiano na Diamond ni mtu ambaye yani she don't care. Yani vile vitu vidogo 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 yeye huwa havimind kivile. Unajua kuna wengine wasipopostiwa, wasipowekwa status, jamani wanaweza wakalia. Ama wengine huko wale wa viewers wale, yani wale wanao view status za watu, wanaweza kuambia mbona anamposti mtu mwingine jamani, wewe mbona hakuposti, ushaachika hivyo. Sasa hivyo vitu havimstress kabisa Zuchu kutokana na hiki ambacho amekiposti. Ameposti issue fulani hivi TikTok, kuna huyu mwanakaka ambaye anazungumza hapa, of course ni dada sijui ni kaka, alikuwa anasema kwamba hata mimi hata asiponiweka status hainihusu mwenzenu, ili mradi ananipenda na mimi nampenda, hayo mengine nawaachia nyie wananchi, watoa maoni. Sijui umemuelewa. Anakuambia mimi hata asiponiweka status hainihusu mwenzangu, ili mradi ananipenda na mimi nampenda, hayo mengine nawaachia nyie wananchi watoa maoni. Alafu alichoandika Zuchu akasema nilipofikia mwenzenu, alafu akacheka. Yani ile unajua kuna mahusiano fulani hivi yanaweza yakawa yanakustress, lakini inaweza ikafikia stage hata hayakustress tena. Kuna stage hivi za mahusiano, na pale ambapo unampenda mtu kiasi cha kutojali Nini wengine wanasema ama ni nini, basi hiyo ndo stage nzuri zaidi, kwa sababu unaelewa mwenyewe thamani ya upendo wako kwake na thamani ya upendo wake kwako, unajua. Na ndio maana Zuchu hapa amesema kabisa, mimi hata asiponiposti, hata asiponiweka status, yani hata hainihusu. Yes, hainihusu kabisa. Kile ninachokijua mimi nampenda na yeye pia ananipenda, lakini hayo mengine mimi hayanihusu. Kwamba mtajua nyie watu wa maoni, kwa sababu ni lazima tu, yani ukionekana tu Diamond amemposti mtu mwingine pale na kuweka makopa kopa, ukiachana na Zuchu, lazima watu watakaa vikao. Ndo kitu ambacho amekimaanisha yeye kwamba usiponiona huko mimi, ikiwa mimi mwenyewe hainihusu, basi najua tu nyie watu wa maoni mtazungumzia, lakini mjue kabisa kwangu mimi yani hata kabisa halinihusu wala halinisumbui. Lakini kwa upande mwingine unaweza ukafikiria pengine ni kuhusiana na zile story pia ambazo zinamhusisha Diamond kule Dubai, alivyokuwa anacheza sana na wale wanawake, anajiachia zifa, yupo kwenye mahusiano. Unajua mtu inatafsiriwa kwamba unapokuwa kwenye mahusiano serious na mtu fulani, ile heshima inatakiwa iwepo, kwa sababu yes, ukivuka mipaka unamuumiza yule mwenzako. Hata kama upo kwenye sanaa, hata kama ni msanii unatakiwa ufanye hivyo, lakini kuna ile mipaka fulani ambayo unatakiwa uiweke. Na ndio maana Bi Amina kipindi kile alikasirika, ameona kabisa unajua kilicho mkasirisha ni ile video ya utu, ile location yake, namna ambavyo Alikiba alivyokuwa anafanya na yule Nana Dolls. Kwa ni kitu ambacho mtu kikiangalia kabisa, afu ni ameolewa kabisa mke na watoto wako, alafu unafanya kitu gani hata kama ni kazi? Yani don't you respect that a little? Yani kwa nini usijiheshimu na ukaniheshimu pia na mimi? Unajua ni vitu ambavyo vinaumiza pia, lakini Zuchu ameonekana ni mtu ambaye hivyo, yani hata kama huko vinasemwa, hata kama amecheza na nani, ameonekana na nani, hajaniweka status, hajanifanya nini, mimi hainihusu wala ni nini, as long as naelewa mwenyewe kile ambacho nakifeel, naelewa mwenyewe mwenzangu pia ananipenda kuliko nyie mnavyofikiri, basi wala hivyo vingine havina shida, mtajua nyie wenyewe watu wa maoni. Na ni kweli watu wa maoni ndo kazi yao hiyo. Wanasuka vitu vinasukika na kuja kuvibwaga hapo na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo stage aliyofikia Zuchu ni hiyo ya kutokujali chochote kinachosemwa juu ya Diamond Platnumz ama juu ya mpenzi wake, chochote kile ambacho kinazungumza, chochote kile ambacho hata akitumiwa hiyo video, yani hajali kabisa. Stage aliyofikia kwenye mahusiano yake. Jamani, mamake ametoka kumwambia tu hapa, ametoka kumpa usia na kumwambia wanaume sio watu wazuri, tabia za wanaume sio wastaarabu. Na unapozungumzia kwamba sio watu wazuri ama sio wastaarabu, kuna vitu vingi sana ambavyo vimeunganishwa hapa, kwa sababu hakuna mtu ambaye hafahamu tabia za wanaume. Ila ndo hivyo, ukishaingia kwenye mahusiano unatakiwa yale madhaifu yote unajua ni kuchukuliana, lakini usifikirie negativity of course. Unapoingia kwenye mahusiano, unapotaka kuanza jambo, usifikirie zile negative. Ni sawa zinaweza zikatokea, lakini hata kama zikija kutokea, unajua kabisa kwamba ni njia fulani natakiwa nipite ili niweze kukomboa ama kufanya nini. Lakini kusema kwamba ikija ikitokea hili sijui nini na nini, yani vile, yani kwa unatakiwa tufikirie tu positive kwamba hakuna hakitokuja kutokea na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo stage aliyofikia Zuchu sasa hivi ni kwamba haambiliki chochote kile kumuhusu Diamond. Yani hivyo hata muende huko mkatengeneze kitu gani, mje kwake hapo mmwambie, yeye haimuhusu. Kama tu kutokuwekwa status haimuhusu. Yani nakwambia mimi hata nisipowekwa online, nisipopostiwa status, yani hainihusu kabisa kabisa. Ndio stage ambayo ameifikia. Je, wewe mwenzangu upo vipi? Ama usipopostiwa tu maybe kwenye birthday ama kwenye zile siku za wanawake na nini, unanuna kweli kweli, unavimba, una block. Jamani, mahusiano yaliyokuwa wala hayahesabu hayo mambo. Anaona ni mambo ya kawaida sana kuliko vitu vingine. As long as tunapendana wenyewe, basi hayo mengine hayana ulazima. Hebu achilia comment yako hapo niambie, je, haya ndio mahaba yenyewe? Ndio mapenzi ya kiutu uzima haya ama ni stress? Weka hapo comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.